Sufuria ya maji imebandikwa huku Philip Kemboi akiwa anajiandaa, libasi zake nadhifu zikilinganishwa na kibarua kinachomsubiri jijini. Ni saa 11 alfajiri akiwa anakimbizana na mikono ya saa ili kuwahi kuzoa kilicho chake. Pindi tu anapokuwa tayari, staftahi moto moto imebandikwa sahanini na kikombe cha maziwa kikifuata. Kila tonge kikiwa na umuhimu, kwani kazi yake ya sulubu sio kufanywa mzaha ikifika wakati wa lishe.
Nilikuja kwanza kama sikukuwa na kazi, sikukuwa na namna. Then nikaingia kwa soko. Mostly kwa soko kwanza nikaanza nikabeba mzigo. By the end of the day nikapata ma customers.
Kazi yenyewe hakuifanya kwa hiari yake. Alijaribu mchujo wa kuingia kikosi cha jeshi kwa miaka 4 mtawalia, lakini haikuwa riski.
Kama wangeangalia at that time, mtu mwenye amelelewa na Blue Band, huwezi mwambia mtume Somalia. La, si tungesema kama one time wange at least waone the willing people. Unajua sasa usilete wale watu wenye wanajiweza, wametuacha watu kama sisi.
Kudamka kwake huku akiwa anamwacha mwanawe wa pekee nyuma si rahisi, kilio kikiwa kinafuata. Kikomo cha kwanza ni hapa sokoni. Anainua maboksi ya matunda kutoka hifadhi hii na kisha kupakiwa hapa na baadaye kusafirishwa kwa wafanyabiashara hawa wanaouza rejareja.
From 3 to saa 1 we almost get 500 shillings. Haya, ukifika pale Kenya Seed sasa it depends on the amount. Lakini mostly kwa hii season tunatokanga na kitu 1000, 1500.
Akimaliza shughuli zake za kwanza anafululiza hadi hapa shirika la mbegu na nafaka. Shati lake tayari limetota kutokana na kazi ngumu aliyoifanya kabla kufika hapa. Kwa Philip kuwa hamali kumekuwa ni njia ya kujaribu kusukuma gurudumu la maisha, akiwa amepita na alama ya cha ongeza alipokuwa kidato cha 4, ila stakabadhi hiyo imebaki ni pambo tu nyumbani mwake.
Nikiangalia this my certificate sometime inaniumiza, naonanga tu wacha niweke hapo ikae. Cause nilijaribu nikasema kama nilisoma this nika produce this client na kazi yenye nafanya saa hii nikapenda tu kazi yangu na nikasema hii one time hii siku moja inaweza kuwa your news, lakini by the time bado wacha ikae iko hapo.
Kwa sasa amebaki kuinua shehena ya magunia kwa siku akiwa anabeba kadri kilo 5,000, huku kila tani moja wanayobeba ima kupakia au kupakua kwenye magari haya anapata shilingi 70.
Za kusave kidogo that amount. Sasa hiyo kidogo tumejaribu, by the way, tumenunua mahali lakini bado tujajenga.
Ni dhahiri kuwa ni kazi iliyo na madhara mengi ya kiafya, lakini mstahamilivu hula mbivu kutokana na ongezeko la idadi ya vijana wasiokosa ajira humu nchini.
Saa hii niko na shamba kutoa miwa huku kando kando, unaweka una invest ndani ya miwa.
Motisha kwao ikiwa kuwa kazi ni kazi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.